Chuoni mkubwa ambaye alikuwa yuko Misri alitengeneza kitabu kimoja ambacho kinazungumzia mambo ya ndoa tupu. Katika kile kitabu yule mwanachuoni ana riwaya yake moja asema, kulli azwajika alal aqalli marataini fi yaumi, mwambie mwenzako, mwambie mpenzi wako, mume wako au mke wako, angalau kwa siku mara mbili kwamba nakupenda.
Hiyo ndo ya chini kabisa.
Yani angalau alal aqalli asema. Yani mimi natoka asubuhi mfano nyumbani kwangu, mke wangu bwana, wallahi mimi natoka naenda kuhangaika, lakini mke wangu mimi nakupenda.
Ah, ndio.
Yani hapa nyumbani natoka tu, lakini mimi nafsi yangu nikae na wewe.
Ndio sawa. Mhm.
Jioni ukirudi, yani umerudi pale nyumbani, mke wangu wallahi mimi nakupenda sana.
Mhm.
Yani nikikuona wewe hapa, yani twaweza kuyafanya hayo
Haya, mtazamaji, swali hilo umeulizwa mara ngapi Sheikh umesema?
alal aqalli marataini fi yaumi, kwa uchechefu mara mbili katika siku.
Sasa hivi tunaelekea saa 4 takriban. Sasa jiulize kuanzia asubuhi tufanye wiki kwa mtazamaji basi. Tufanye wiki, umemwambia mara ngapi mkeo unampenda?
Na yeye amekwambia mara ngapi?
Na yeye amekwambia kama ni mwanamke naye umemwambia mumeo mara ngapi? Na?
Sisi shida yetu kuambiana na kupenda mpaka kuwe na sababu.
Mpaka kuona
Yaani mtu atamwambia mwenzake anampenda kuna kitu ataka.
kabisa na kweli.
Lakini yani umwambie tu, yani innocent kwamba wewe unamwambia tu mke wako bila sababu.
Aha.
Kwa mfano mimi nitakwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja alichoelekeza mtu ampige makamama, amhagi twaita kizungu, amhagi mke wake bila sababu.
Ndio.
Usingoje kwamba ukahagi kitandani. Yani wakati mwingine wataka kutoka nyumbani, mke wangu njoo, usikilize joto lake, mimi nenda zangu.
Unamhaji. Aha.
Sasa ndio maana nakwambia ndoa ni ibada, kwa sababu ibada inafundishwa.
Sawa.
Ibada mtu haitengenezi mwenyewe kwa akili yake.
Okay.
Kwa hiyo ndoa ni maelekezo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndoa ni maelekezo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu.